Licha ya serikali kutoa agizo la kufungwa kwa shughuli za kanisa la New Life Prayer Centre linaloongozwa na mhubiri Ezekiel Odera eneo la Mavueni kaunti ya Kilifi, ibada ya kwanza imefanyika leo baada ya mhubiri huyo kuachiliwa kwa dhamana.
Naam, hata hivyo ibada hiyo ya leo nusura itibuke, kwani mhubiri huyo na wafuasi wake walizuiwa kwa muda na maafisa wa usalama waliokuwa wameshika doria.
Lakini mawakili wa mhubiri Ezekiel, Danstan Omari na Cliff Ombeta walijibizana na maafisa wa usalama na kisha milango ya kanisa kufunguliwa.
Na waumini waliokuwepo walifululiza ndani kwa haraka na ibada kuanza, huku mamia ya waumini wakihudhuria.
Mawakili wa mhubiri huyu wanadai kanisa hilo limepoteza takriban shilingi milioni 20 ambazo zingetoka kwa sadaka na malipo ya waumini wanaokodisha vyumba vya kulala.
But because of pastors' tribulation, we are anticipating over 100,000 people coming to worship. The tithe that will not be collected today, and the souls that will not be healed, and those who will die because pastor cannot, we will hold the government to account.
Hasara yote ya leo ni kwao. Rights za mtu, individual rights, fundamental rights za kuomba, za kukutana, za kuja pamoja, za kuabudu ni right ambazo zimepewa na constitution kabisa.